Karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware, naye mfasiri wa lugha ya ishara ni Susan Thuku, na bila shaka kwenye mitandao ya kijamii utatupata kwenye Twitter @KBCChannel1, @NancyOkware, na vilevile pale kwenye Facebook. Taarifa hizi zinapeperushwa moja kwa moja kupitia kwenye mtandao wetu wa Facebook @KBCChannel1News. Na basi moja kwa moja tukianza ni kwamba waakilishi 550 wa wadi kutoka kaunti 10 wameahidi kuunga mkono mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 uliojikita kwenye ripoti ya jopo la maridhiano BBI. Waakilishi wadi hao waliokutana na Rais Uhuru Kenyatta kwenye ikulu ndogo ya Sagana huko Nyeri walisema mswada huo utaleta maendeleo nyanjani. Sarafina Robi anatusimulia kuhusu ziara ya rais katika eneo la kati ya nchi ambayo imesababisha kiwewe cha kisiasa katika eneo hilo.
Rais Uhuru Kenyatta alianza ziara yake ya kikazi ya siku 4 katika eneo la katikati ya Kenya hii leo. Awali hatibu wa Ikulu Kanze Dena Mararo aliorodhesha shughuli za rais ambazo atatekeleza kutoka ikulu ya Sagana huko Nyeri.
Ataweza kuuzuru maendeleo kadha na miradi kadha kadha, mingine ambayo ilikuwa imeanza kitambo na mingine ambayo inaendelea kwa hivi sasa. Lakini kwa miradi hiyo tutaweza kukupasha jinsi tunavyoendelea ili tukijua ni wapi tunatangulizia alafu ni wapi tunamalizia.
Mwanzo ulikuwa mkutano wa wakilishi wadi 550 kutoka kaunti mbalimbali ambapo aliwahimiza kuunga mkono marekebisho ya katiba. Na baada ya mkutano, wawakilishi wadi hao wakatangaza azimio la kuunga mkono mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti ya BBI. Wawakilishi wadi kutoka kaunti 10 waliokuwepo mkutanoni walisema wataunga mkono mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020. Wawakilishi hao ni kutoka kaunti za Meru, Tharaka Nithi, Embu, Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, Nyandarua, Kiambu, Laikipia na Nakuru. Hapo kesho rais anatarajiwa kukutana na viongozi wa eneo la katikati mwa nchi ambapo ajenda kuu itakuwa maendeleo. Aidha, atakagua miradi ya maendeleo ya serikali ya taifa kabla ya kukamilisha ziara yake. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.